Ya thamani sana, ukatununua kwa damu ya thamani sana.
Nani kama wewe Bwana? Muumba wa mbingu na nchi ni wewe tu Bwana.
Tunakuabudu pekee, tunakuabudu pekee, tunakuabudu pekee.
Tunasogea mbele zako, tunakuabudu mtakatifu. Mtakatifu ni wewe tu Bwana.
We bless your name.
Bwana,
We worship you, Lord. God is Lord.
nani kama wewe?
Wastahili,
Yes.
wastahili
Hallelujah.
sifa na utukufu. Wastahili Bwana, wastahili
Yes.
sifa na utukufu. Yeah, wastahili Bwana, wastahili pekee. Sifa na sifa na wastahili Bwana, wastahili Yahweh, wastahili Mfalme. Sifa na
Wastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu Baba yetu, Mfalme wa falme, peke yako ndiye uliyefanya vyote viwepo. Unastahili, unastahili, unastahili Jehova. Sifa zote, heshima na utukufu. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna wa kufanana na wewe. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia hata kwa ajili ya siku hii nyingine ya ajabu. Kwa neema yako tuko tena katika nyumba yako. Umetupa upendeleo kuzikanyaga nyua zako katika hema yako ya kukutana na sisi. Uwepo wako utawale, Roho wako Mtakatifu atamalaki, Roho wako Mtakatifu aseme nasi mchana wa leo. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie, piga kelele kama unajua Yesu ni Bwana.
We bless your name.
Hebu jitikise, baridi ikuachie. Haleluya,
We bless your name.
amen.
Hallelujah.
Mungu abariki praise and worship. Shika daftari lako na kalamu. Mungu alisema na sisi siku ile ya kwanza ya mwaka 2023, akasema mwaka utakuwa mwaka wa unono, lakini Mungu akanipa ujumbe unaosema kurudisha mateka mwaka 2023. Kurudisha mateka mwaka 2023. Tangu wakati huo wa Adamu aliposhindwa akakamatwa fikra, umiliki ukawekwa kwenye mikono ya adui. Mwanadamu akawa mateka kuanzia kwenye fikra na fahamu zake, lakini pia akawa hana uwezo wa kupigana na adui aliyemteka. Mwanadamu akahitaji msaada wa Mungu, na kwa msaada wa Mungu kupitia Yesu Kristo, Mungu anatufungua na kututoa kwenye umateka. Na sasa tunaangalia umateka wa kiuchumi. Tunaangalia umaskini kama sehemu ya umateka, kwa sababu hata kwenye ulimwengu wa kawaida duniani vita nyingi ambayo inapiganwa na mataifa kutoka taifa kwenda taifa, sababu kubwa ni uchumi. Na hata Ibilisi alipomshinda Adamu, kitu alichokikaria ni uchumi.
Adamu akafukuzwa kwenye vito vya thamani, mahali pazuri, akafukuzwa, akatolewa kwenye bustani ya Eden. Biblia haisemi nyoka alifukuzwa, haisemi alizuiliwa. Lakini pia hata ule mti wa uzima wa milele ulikuwa haumhusu nyoka, sababu yeye alivaa lile umbo, lakini yeye bado ni malaika aliyeasi, hategemei kufa. Kufa kuna wahusu wenye mwili, wenye mwili, kwa sababu kifo ni kutengana kati ya mwili na roho. Kifo maana yake ni kutoka roho, roho kutoka kwenye mwili. Nasema wakakata roho, maana yake mwili wake na roho yake vilitengana. Halafu tunasema kifo. Malaika haikimhusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunazungumza juu ya umaskini. Nikasema umaskini una tabia ya kumzoea mtu, na mtu huzoea umaskini. Baada ya tukio hilo mtu huwa mtumwa wa umaskini. Lakini nikasema umaskini ni tendo la kurithishwa, ni tendo la kurithishana. Ukimaliza safari za maisha hapa duniani ukiwa maskini, uzao wako unarithi umaskini. Na nikasema umaskini unasimamiwa na miungu, na ndio maana unaweza kukuta familia fulani ni maskini tu, maskini tu, maskini, maskini, mpaka apatikane mtu mmoja shujaa kwenye familia abadilishe mazingira. Ngoja niwaambie kitu. Katika familia zote zilizofanikiwa, familia tajiri, ukoo waliofanikiwa hawaanzagi kama ukoo, anaanzaga mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja anabadilisha familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kutokea kwenye familia mtu mmoja akafanikiwa, kwa akawa msaada wa kuinua na wale wengine unakuta anasaidia wengine kuwasomesha, wengine nini, kwa namna yoyote ile ambayo inaweza kumsaidia kila mtu kwa namna yake. Unashangaa ukoo, familia imebadilika, ukoo unabadilika, lakini mtu mmoja ndiye anaanza kupigana. Na nilisema mtu wa namna hiyo vita yake sio ndogo, kwa sababu miungu na mashetani ya familia yanaona wewe unataka kuleta mapinduzi, unataka kubadilisha historia, lakini pia unaanza kuvuruga mfumo. Lakini nimesema kwamba kwa nini miungu kazi zao ni nini? Nikasema miungu moja ya kazi zao ni kusimamia viapo au nyapo. Najua unafuatilia, nataka nikukumbushe tu, alafu niendelee na kile ambacho Mungu anataka kusema na mimi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umaskini mwingine ambao umeshikilia watu katika familia kwa sababu kuna viapo ambavyo mashetani wale mamiungu wanasimamia hivyo viapo. So, moja ya kazi ya miungu au Mungu ni kusimamia viapo. Leo nataka nizungumze kitu ambacho inawezekana kwenye fikra zako ulikuwa hujawahi kufikiri. Haleluya. Fuatilia mtu anapopokea nafasi ya mamlaka au madaraka, lazima kifanyike kiapo, si ndio? Lakini sikiliza, kiapo chochote kinachotokana na mtu kupokea nafasi au jukumu katika jamii, mtu huyu anapoapa Lazima awe na kitabu kinachojenga msingi wa imani ya Mungu wake. Akiwa wa dini fulani ataapa akiwa ameshika kitabu cha dini yake, na mwisho atasema, e Mungu unisaidie, na Mungu anisaidie. Wakati huo ameshikilia nini? Kitabu. Kwa Wakristo wanashika Biblia. Anafanya kiapo akiwa ameshikilia Biblia, kitambulisho cha Mungu wake, msingi wa imani yake. Kwa hiyo anapoapa ameshikilia Biblia, maana yake Mungu wake ndiye anayesimamia kile kiapo. Umewahi kuona hiyo kitu? Wa dini nyingine naye anashikilia kitabu cha dini yake, na yeye ataapa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba miungu ndio wanahusika kwenye viapo vya kila namna ambavyo mwanadamu anaweza akaapa kwa sababu ya jukumu fulani au kwa sababu ya tendo fulani. Wanaooana hapa madhabahuni wakiapa huwa wanaapa kupitia neno la Mungu. Nitakuwa mwaminifu kwako wewe na kwa Mungu wangu, e Mungu nisaidie. Umeelewa hiyo kitu eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajua? Kwa sababu miungu, moja ya kazi ambayo wako makini nayo ni kusimamia viapo na kuvitunza na kuvifuatilia. Si kufuatilia tu na kutekeleza hivyo viapo, visimamie ile kweli au haki ambayo ilifanya ile jamii iingie kwenye hicho kiapo. Sasa sikiliza, kuna mateso ambayo wana wa Mungu wanateswa, hawawezi kuvuka kwenye maeneo fulani kwa sababu wazee waliotangulia kwenye ukoo waliapa kwa miungu. Kile kiapo kikatengeneza mfumo wa maisha ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Watu hawajui kwamba Sauli alimwapisha Daudi wakati Daudi anachukua nafasi ya kuwa mfalme. Watu hawajui. Sababu tunasoma Biblia tunakimbia. Hawajui. Sasa nitakuonyesha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu ndio wanaosimamia viapo. Haleluya. Tuko pamoja. Kila anayepokea nafasi fulani, awe anapokea au awe anasimama kama shahidi kwenye vyombo vya kutenda haki, hasa kwenye sheria, shahidi lazima afanye nini? Aape. Kwa nini anaapa? Ili Mungu asimamie kile anachokisema mbele ya baraza, ili Mungu aifanye haki itendeke katika baraza. Mungu atainuka kuisimamia hiyo haki kupitia tu kile ambacho shahidi ataapa. Ingawa sasa mzee wetu kasema wanadamu huwa wanaweza kuapa, lakini anachokifanya, anachokisema sio hakilingani na alichoapa. Hiyo sasa ni tatizo la mwanadamu, lakini Mungu anakuwepo pale. Unapoapa na kufanya kinyume, Mungu haridhi, hawezi kuwa pamoja na wewe katika hilo utakalolifanya. Mungu atainuka na kusimama na wewe pale utakapokuwa unafanya kile ambacho umeapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kila anayeapa hulazimika kusimamia sheria ya kiapo na kufanya sawasawa na kiapo. Sasa miungu wanaosimamia viapo vya kiukoo Huwa wanasimamia kile walichokuwa wameapa wale wazee, na wanafuatilia familia inapokwenda kinyume na kiapo, kwa sababu mambo ya rohoni ni mambo ya kurithishana. Sio lazima wewe uwe umeapa kwa miungu ndipo uteseke, sio lazima. Wanaweza wakawa waliapa waliotangulia kuanzisha ukoo, lakini wewe unapata cha moto kwa sababu ya kile kiapo, vile viapo. Na unajua kwenye makanisa yetu hiki kitu sio rahisi kukizungumza mara nyingi, kwa sababu kuna itikadi kwamba mtu akishaokoka kila kitu kimekwisha, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Huo ni utoto sana, ni mambo ya kitoto kabisa hayo. Na hapo ndipo mashetani wanapotuchezea. Mungu wetu ni Mungu ajifunuae. Hajifunui tu kwa sababu ya kutenda muujiza, anajifunua pia katika maelekezo, kutuelekeza na kufunua siri za adui. Leo nafunua siri za adui. Hello? Uko hapa? Hebu sikiliza. Zaburi 126 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Kumbe mateka hawezi kufurahi wala hawezi kuwa na kicheko. Ila ukiondolewa kwenye umateka, nasema utacheka, utafurahi. Kwa nini kanisa halicheki leo? Sababu kanisa liko chini ya nini? Ya umateka. Sababu hata tukiimba hapa mpaka watu wasema haya, inuka ucheze, inuka, hakuna furaha. Inuka, haya ruka ruka basi, ruka ruka. Na hiyo kuruka ruka si ruka ruka ya furaha. Wamesema turuke basi, ngoja turuke tu basi. Anasema Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni tulikuwa kama waotao ndoto. Lakini kilichotokea baada ya kuthibitisha kwamba mateka wamerudi, anasema ndipo vinywa vyao vilipojaa kicheko. Mungu anataka tujae kicheko. Halo, Mungu anataka tufurahi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya kwanza sura ya 11 mstari wa 14 na wa 15. Samueli ya kwanza 11 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, kisha Samueli akawaambia watu, haya na tuendeni mpaka Gilgali ili tuimarishe ufalme huko mara ya pili. Sauli ametawazwa, amepakwa mafuta kuwa mfalme, lakini Samueli anaona kama ufalme haujaimarika. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na kiapo wala hakukuwa na sherehe kwa Mungu anayewaweka watu kuwa wafalme. Naomba nisikilize vizuri leo. Nazungumza viapo, nguvu ya viapo. Leo nitajikita, nitakwambia viapo kwa nini vinakuwa na nguvu, nitakwambia baadaye. Haleluya. Nao watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali. Sababu ukisoma Samueli ya kwanza sura ya 10 ndipo Sauli alipakwa mafuta na Samueli. Lakini sura ya 11 yasema tuimarishe. So, yalifanyika kwa Samueli na Sauli nyumbani, lakini yafanyike hadharani mbele ya madhabahu. Anasema wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali, wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana, na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Sasa wamemtawaza, lakini wanakwenda mbele za Mungu kuthibitisha, kuimarisha nini? Ufalme. Wanakwenda madhabahuni pale sasa wanamsimika Sauli Kuwa mfalme mbele ya Mungu wao. Anasema wakatoa na sadaka. Halo? Halo? Wakatoa na sadaka mbele za Bwana. Wanauimarisha ufalme. Ufalme uwe na nguvu. Samueli ya kwanza sura ya 24. Tunaona sasa Daudi anakwenda kuchukua ufalme. Samueli ya kwanza sura ya 24 mstari wa 18 mpaka 22, kama unaandika utaona hapo ubaoni. Nilisema Daudi alipokuwa anachukua nafasi ya Sauli, Sauli alilazimika amwapishe Daudi. Ufalme, Sauli aliutoa ufalme kwa Daudi, kwa sababu kwa neno la Samuel alisema kwamba ninauondoa ufalme kwako, nampa jirani yako ambaye anaupendeza moyo wangu. Kwa Sauli alilazimika kwa namna ya rohoni kusimamia kiapo cha Daudi kuwa mfalme kabla hajafa, kwa sababu miungu ndio wanawajibika kusimamia kiapo ili waweze kufanya kazi na mtu, waweze kuishi na mtu, waweze kutawala familia, waweze kutawala ukoo, lazima kiapo kiwepo. Sikiliza anachokisema hapa. Nawe umeonyesha leo. Hapa ni wapi? Unajua siku ile Daudi alikuwa amejificha kwenye pango, naye Sauli akaenda kuingia pale kwenye pango. Alafu wakasema hii ndiyo siku Bwana amesema atamtia adui yako mikononi, acha tumpige mkuki. Akasema acha. Sasa unajua Daudi akakata upindo wa vazi la Sauli. Baadaye akamuonyesha akasema, unaona, sikiliza kilichotokea hapa. Anasema nawe umeonyesha, Sauli anaongea hapa, nawe umeonyesha leo jinsi ulivyonitendea mema, kwani Bwana aliponitia mikononi mwako hukuniua. Maana mtu akimuona adui yake, je, atamwacha aende zake salama? Jambo la ajabu. Basi Bwana na akulipe mema kwa haya uliyonitendea leo. Sikiliza vizuri. Na sasa angalia, najua ya kuwa hakika utakuwa mfalume. Umesikia? Amesemaje? Hakika utakuwa mfalume. Nisikilize vizuri leo, kama umewahi kunisikiliza leo, nisikilize vizuri. Sababu kuna kitu tunataka kwenda kufanya leo. Hatutabaki kama tulivyo, na wala hatutaendelea kuwa mateka wa mashetani, wala hatutakaa chini ya mamlaka ya miungu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Tendo la kutoka lazima lifanyike leo. Sasa ukae tayari, fungua moyo wako na usikilize vizuri. Hesabu kwamba ni mimi leo ninatoka hapa, sio mtu mwingine. Anasema hivi, na sasa angalia, najua ya kuwa hakika utakuwa mfalume, na ufalme wa Israeli utafanyika imara mkononi mwako. Sasa hapa anamtawaza ulimwengu wa roho. Sikiliza, lakini nini kimetokea? Basi sasa uniapie. Sawa? Unifanyeje? Yaani tufanye kiapo. Unakuwa mfalme na utakuwa ufalme wako ni imara, lakini cha kwanza tuingie kwenye nini? Kwenye kiapo. Tena nasema hivi, uniapie kwa Bwana ya kwamba hutawakatilia mbali wazao wangu baada yangu, wala hutaliharibu jina langu katika mbali ya baba yangu. Yani hutafuta kumbukumbu za maisha yangu kama mfalme, kwa sababu ninakuachia. Lakini kwanza kinini? Kiapo. Bwana Yesu asifiwe.
Na hutaona sehemu nyingine ambayo Daudi walimuapisha, hutaona. Kwa sababu anayesimamia kiapo kutoka mfalme kwenda kwa mfalme mwingine, anatengeneza mazingira ya kiapo ni yule anayeachia madaraka kutoka kwa huyu kwenda kwingine. Kama atakufa, watainuka wazee ndio watasimamia kile kiapo kumfanya mtu kuwa mfalme na makuhani kwa Mungu wao. Iwe sasa wa nguvu za giza, iwe ufalme wa giza au ufalme wa nuru, miungu lazima wahusike. Kwa sababu miungu ndio wanaosimamia mfumo wa namna ya kuiendesha jamii na kutengeneza sura ya jamii na maisha yao yatakavyokuwa. Kiongozi anakuwa msimamizi kwa niaba ya miungu, wakili kwa niaba ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu nautoa mfano wa mamlaka ya kawaida, lakini sikia nikwambie, hakuna familia ambayo ilipo duniani haina Mungu. Kila familia ina Mungu. Na hakuna Mungu ambaye anamiliki familia bila kuwepo kiapo. Kwa sababu mwanadamu akiwa kiongozi, sikiliza nikufundishe kitu, nisikilize vizuri. Mzee wa familia anapokufa, atainuliwa kaka mkubwa, kitachukuliwa kiti, watamweka kwenye kiti, watamkabidhi mkuki, watamkabidhi na kila kitu, watamwapisha kwamba baba amekufa, kwa hiyo wewe utasimama kuwa kiongozi wa familia. Usiwatese wenzako, utende haki kwenye maamuzi. Familia ikigombana, kama baba yako alivyokuwa anafanya, miungu akiwepo pale. Kuna ibada zinafanyika kwamba baba amekufa, sasa familia, atakayesimamia familia, atakayekabidhiwa familia kuwa kiongozi wa familia ni kaka au mtu fulani ambaye baba alimtaja. Sio lazima uwe kaka. Kaka kama uko wa ovyo ovyo, baba hawezi kukabidhi familia, atakabidhi mdogo wako wa mwisho, kwa sababu wewe kichwa chako kibovu. Wakaka wamechukia, potelea mbali. Sikiliza, kiongozi wa familia sio lazima awe kaka. Biblia inasema achaguliwe mtu mwenye akili ndiye asimame kuongoza watu. Mwenye akili, mwenye hekima. So kanaweza kuwa kama mwisho ndo kana hekima. Baba anasema huyu ndiye atakayekuwa msimamizi wa familia mimi nikifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi anakufa alimkabidhi Suleiman ufalme, akawa kiongozi wa familia. Alikuwa mdogo wa mwisho, ni kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye Daudi akamwapia. Maana Daudi akafanyaje? Akaapa. Mfalme anazungumza na mfuasi atakayerithi kiti cha ufalme, lakini anasema hivi, tunapoachana hapa lazima tufanye nini? Kiapo. Utakuwa mfalme na ufalme wako utakuwa imara katika Israeli, lakini kwanza tufanye kiapo. Biblia inasema Daudi akamwapia. Akamwapia Sauli. Kisha Sauli akaenda zake kwao, lakini Daudi na watu wake wakapanda kwenda ngome. Sauli anakuja kuuawa na Wafilisti, tayari alishamwapisha mfalme, anamwacha mfalme atakayerithi kile kiti aendelee kutawala Israeli. Kamaliza. Sasa unajua, sikiliza, jicho la Mungu linahama kutoka kwa Sauli linahamia kwa Daudi. Anga lililokuwa limefunguliwa kwa ajili ya Sauli linafungwa, anga lililo kichwani kwa Daudi linafunguliwa ili Daudi apokee maelekezo namna ya kuongoza taifa, kuongoza yale makabila, kuongoza ile familia kupitia Mungu anachosema, kwa sababu kimefanyika kiapo. Kwa hiyo sikiliza, wakati mwingine unaweza kukuta sisi tunapita, tumeokoka, lakini kwa sababu ufahamu wetu hauingii kwa kina kuyatafakari na kufundishwa na Roho Mtakatifu siri za ulimwengu wa roho unavyotenda kazi, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoongoza, ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Unaweza kuwa na nguvu, unaweza kuwa na elimu, unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa na sifa zote ambazo mwanadamu akiwa nazo lazima afanikiwe, lakini haufanikiwi. Kwa nini? Kuna kiapo cha miungu kinakupinga na hakijatanguliwa. Umeokoka, roho yako imesamehewa, huna dhambi tena. Lakini sikia, kuokoka sio kwenda mbinguni leo, kwenda mbinguni ni kesho. Lakini lazima uishi kwanza. Na unapoishi hauishi kama roho, unaishi kama nafsi na mwili, na roho ikiwa ndani yake. Roho haihitaji ubwabwa, lakini mwili na nafsi yako vinahitaji elimu na chakula. Unabanwa hapo kwa kiapo. Mashetani wanasema huyu hakiishi kile kiapo ambacho babu yake aliapa, na sisi hatutaruhusu afanikiwe. Mnapata haki wapi? Na huyu amesamehewa dhambi na ameokoka, ananena kwa lugha. Haki hiyo mnaipata wapi? Asema hatuko rohoni, sisi tunabana vitu vya mwilini kwa sababu kiapo chetu na babu yake msingi ilikuwa ni kuendesha maisha kwenye ukoo. Haendi. Ngoja nikufundishe kitu. Ibilisi akiwa na haki ana kiburi kweli kweli. Ana kiburi kweli. Watu wanafikiri unaweza kumfukuza kimkumbo mkumbo tu kwa sababu nimeokoka na nina kwa lugha, toka toka toka. Nakwambia hivi, akiwa na haki hatoki. Sio kwa sababu ya dhambi, kuna haki zaidi ya dhambi. Sikiliza vizuri. Yesu amekuja duniani. Yeye ni Mungu aliyeumba vitu vyote na vyote vilifanyika kwa yeye na kwa sababu yake vikawepo. Yesu mwenyewe. Shetani anajua. Kasome Luka sura ya 4, utagundua hiki ninachoongea. Shetani anajua kwa sababu walikuwepo wote kule mbinguni. Yesu anakuja, anakuta Ibilisi yuko pale, akamdaka. Anasema hivi, akamwonyesha fahari yote ya dunia kwa dakika moja. Akasema hivi, vitu vyote viko chini ya mamlaka yangu, na mimi huwa ninampa yule ninayependa kumpa. Swali, shetani ana ujasiri gani wa kusema vile vitu ni vya kwake mbele ya Yesu aliyeviumba? Na ni Yesu mwenyewe, sembuse mlokole, Yesu mwenyewe. Halafu linasema kwamba vyote viko kwenye mamlaka yangu na mimi huwa nachagua wa kumpa. Sasa unajua nimechagua kukupa wewe, ila sharti moja, wanaopewa huwa wanaabudu, sujudu. Nikupe. Unajiuliza ujasiri anautoa wapi? Ujasiri anautoa kwa Adamu. Maana yule aliyekuwa amekabidhiwa kumiliki vile vitu, Adamu amekuwa mateka, ameshindwa. Na Yesu anakuja anajinadi, anasema mwana wa Adamu, mimi ni mwana wa Adamu. Kama wewe ni mwana wa Adamu, wewe ni mateka, kwa sababu nilishamteka Adamu nikamnyang'anya vitu vyote. Sujudu nikupe. Kama anamwambia Yesu sujudu, wewe atakwambiaje? Okay. Wewe umeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Lakini yeye huyo mwenye damu na ndiyo Mwokozi na ndiyo Mungu anaambiwa sujudu. Wewe je, uliokolewa? Lazima ufuatilie kila haki ambayo inaweza ikampa fursa Ibilisi, inayompa ujasiri shetani. Ukiondoa, huhitaji kusema toka, yeye mwenyewe anaondoka. Sasa hapa ndio mtihani wa kanisa, hapo ndio kuna siri, hapo ndio kuna ugumu hapo. Akili ndo zimefungwa. Sema Mungu wa dunia hupofusha fikra hapo. Hello, tuko pamoja? Tuko pamoja? Sauli anasema niapie, tufanye kiapo kabla hujachukua nafasi yangu.
ili uwe na mamlaka kutawala Israeli, na mimi ndio mfalme wa kwanza. Fanya kiapo kabla sijaondoka. Sasa sikiliza nikwambie, watu hapa wakati mwingine ukiingia kwa ndani pako unasikia moyo unatetemeka. Sauli, Biblia inasema roho wa Bwana amemwacha. Roho wa Bwana amemwacha, wala hana Mungu tena. Lakini sikia nikwambie, bado Mungu anaheshimu ile nafasi aliyompa. Na ili aiachie kwa mtu mwingine lazima kanuni ifuatwe, lazima utaratibu ufuatwe. Wangapi wananielewa? Sikiliza, kanuni yenyewe ni kwamba kuimarisha kiapo au kutangua kiapo. Kama haijafanyika hivyo, kiapo kinasimama kuwa na nguvu. Huku mtu ananena kwa lugha, lakini viapo vya mizimu na miungu vinakaa, nasema hauwezi kutajirika, huwezi kufanikiwa. Utasota, utafanya kazi zako kwa bidii, utatumia jitihada zote, njia hizo hizo ambazo unatumia wewe, wenzako wametumia wamefanikiwa, lakini wewe kiapo kinasema marufuku kwenye ukoo wenu kuwa watu wa namna fulani. Wewe unajua nimeokoka, damu ya Yesu imenikomboa. Kamuulize Yesu mwenyewe, nilimwambiaje vyote? Kwa sababu nina haki kutoka kwa Adamu, nilimnyang'anya Adamu sujudu. Sasa unajua shetani una ujasiri gani? Kuna kiapo. Babu yako aliapa chini ya mgomba, aliapa chini ya lile jiwe, aliapa chini ya kizingiti cha nyumba, aliapa njia panda. Na kiapo hakijatanguliwa bado kimesimama, hauvuki hapa. Soma kitabu cha Yuda utagundua habari za kifo cha Musa. Musa alipoupiga ule mwamba, baada ya kuambia kwa uambie, siku Musa amekufa, mashetani yalikwenda kuzuia mwili malaika wasizike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo malaika wakamwambia, Bwana na akukemee. Maana sisi hatuna uwezo wa kukuondoa, lakini Mungu aliyetutuma ndiye ashughulike na wewe kukutoa kwenye mwili wa Musa ili tumzike, ndipo tuende mbinguni. Sasa unajua hapa Mungu sasa ahusike kutangua lile kosa, kwa sababu alikuwa ameambiwa Musa, kwa tendo hili hautaiona Kanaani. Sawa, amekufa, lakini heshima ya mtu wa Mungu, mauti ya mwenye haki ina heshima, ina thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tumzike, pamoja na kwamba haingii Kanaani, lakini lazima tumzike huyu. Tumetoka mbinguni kuja kumzika huyu. Shetani likasema hamtamzika kwa sababu hakutii. Alipiga mwamba badala ya alimpiga Yesu bana, labda tuseme kwa lugha hiyo. Amempiga Yesu, hamwezi kumzika, ni wa kwetu. Rohoni ametukimbia, lakini mwili ni wa kwetu, kwa sababu fimbo ilishikwa na mkono na mikono iko hapa, haitazikwa na nyinyi, ni wa kwetu. Usiniulize kama walitaka kula nyama, walitaka kufanya nini, usiniulize. Lakini unajiuliza ujasiri mashetani walitoa wapi? Kwa sababu walikuwa na haki, na hiyo haki ya mashetani haimfanyi Mungu asiwe mtenda haki. Mungu ni mwenye haki, na ndio maana Ibilisi anaitwa mshtaki. Kama Mungu angekuwa analikatalia tu sasa kuliweka mshtaki la nini sasa? Kwa hiyo anasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbinguni linaenda. Niulize linaendaje? Siku Ahabu anakwenda Ramoth Gilead kuuawa, Biblia inasema mbingu zilifanya kikao. Wakasema nani atakwenda akamdanganye nani Ahabu ili aende Ramoth Gilead akauawe. Biblia inasema malaika wakasema hivi na hawa hivi na hivi, likasimama lipepo likasema nitume mimi nitaenda. Utakwenda na kudiriki? Sema hey, utakwenda kufanyaje? Nitaingia kwenye vinywa vya manabii wake, iwe roho ya uongo, wamtabirie uongo ili aende kule. Watamwambia nenda ukashinde, alafu akauawe kule. Utadiriki na kusema? Sema hey, nenda. Likachomoka likaenda. Yanaendaga kule. Na ndio maana wewe unaishi maisha ya kona kona una tatizo. Yakienda yakasikilizwa, tutakukuta kwenye mfereji. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nyakati ya Pili sura 23:11. Haleluya. Tuko wote hapa. Naomba nisikilize vizuri. Ndipo wakamleta nje mwana wa mfalme, wakamvika taji na kumpa ule ushuhuda. Ushuhuda ni neno la Mungu, sanduku la ushuhuda. Ushuhuda ni neno la Mungu. Ukisoma kwenye Biblia, ushuhuda ni neno. Amen. Huyu wanamtawaza awe mfalme. Biblia inasema hivi, wakampa lile neno la ushuhuda, gombo la chuo. Anafanya kiapo mbele ya neno la nini? Neno la Mungu. Kulikuwa na sanduku la agano ambalo ndani yake kuna yale maandiko kwenye zile mbao alizoziacha Musa. Zile ndio zinaitwa ushuhuda, neno la Mungu. Anasema hivi, ndipo wakamleta nje mwana wa mfalme, wakamvika taji na kumpa ule ushuhuda, wakamtawaza awe mfalme. Yehoyada na wanawe wakamtia mafuta, wakasema, mfalme na aishi. Ushuhuda, kiapo. Haleluya. Labda nizungumze kitu kingine, kazi ya miungu. Kwa nini maisha yetu wakati mwingine yanakuwa magumu? Kwa nini tunakuwa mateka, tunapambana na maisha lakini hayaendi? Tunakutana na vitu kadha wa kadha, wakati mwingine magonjwa hayaondoki, hayaachii, kwa sababu kuna viapo. Lakini kuna jambo la pili inaitwa laana, na hiki kitu kinasumbua kanisa kukifahamu. Sema Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Mimi sisemi kwamba tuna laana. Kuna madhara au kuna viashiria, kuna matunda ya maisha katika familia ambazo kwao kuna laana, na hizo huwa zinasimamiwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Miungu ndio wanaosimamia na kuhamisha laana kutoka kizazi kwenda kizazi katika ukoo. Kitabu cha Hesabu sura ya 22 kinazungumza habari ya mtu anaitwa Balaamu. 22, 23 na Baraki. Biblia inasema kwamba Baraki alipowaona Israeli, sikiliza vizuri nazungumza, wako jangwani wanapandia nchi yao. Biblia inasema kwamba Baraki aliogopa sana. Akatuma ujumbe kwa Balaamu kwamba Balaamu, ninaomba uje nilaanie, kuna watu ambao wametoka Misri, maana ninaona wana nguvu kuliko sisi. Na mimi ninaamini kwamba yoyote unayemlaani huwa analaaniwa, na yeyote atakayembariki huwa anabarikiwa. Kwa njoo nilaanie hawa watu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wale wazee walipokuwa wanakwenda kwa Balaamu, walikwenda na ujira, walikwenda na sadaka. Lakini Balaamu huyu alikuwa ni mchawi na ni mganga. Kwa hiyo alikuwa na miungu au mashetani ambayo yalikuwa yanasimamia zile laana anazowalaani wanadamu. Na Biblia inasema kwamba kwa ulimi huu tunawabariki watu na kuwalaani walioumbwa wenye sura ya Mungu. Kwa ulimi. Sikiliza vizuri. Anasema basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Huyu alikuwa ni mpagani, muabudu miungu, lakini anaweza kulaani na mtu akalaaniwa. Akibariki, mashetani hayawashambulii watu, yanawaachia watu wafanikiwe. Akilaani, mashetani yana react, yanakwenda kushambulia. Asema njoo, ninakuamini. Lakini sikiliza, wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki.
Bwana Yesu asifiwe. Walikwenda na ujira, wakamfikiria. Alikuwa analaani, lakini nini kilikuwa nyuma ya maneno ya huyu Balaamu? Ni kwamba Balaamu alikuwa ana miungu ambao walikuwa na waabudu. Kwa hiyo akitamka neno la laana, halikuwa neno kavukavu. Neno la laana lile lilikuwa linasindikizwa na sadaka akitaka kulaani watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hawa watu wanakwenda na ujira, wanakwenda na ile sadaka kwa wale miungu wa Balaamu. Sasa unajua kwa nini nataka kulizungumza hili leo? Nitaliongea vizuri alafu tutaingia kwenye tendo fulani. Sadaka huwa hazipotei. Nisikilize vizuri. Sadaka hubaki kama kumbukumbu kwenye ulimwengu wa roho katika madhabahu za miungu yoyote ile, iwe Mungu wa kweli au Mungu miungu ambayo haikuumba mbingu na nchi, zile roho chafu. Sadaka hubaki kuwa kumbukumbu. Sadaka ndiyo huwa inabeba kupitia hizo kumbukumbu kuhamisha kama ni laana au kama ni baraka kutoka kizazi kwenda kizazi. Kumbukumbu la haki ya miungu huwa linasimamia sana kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya kwanza sura ya 17, ngoja nirukeruke kimbie hapa kidogo, mstari michache, mstari wa 42 mpaka 44, nikuonyeshe sura fulani hapo. Alafu tutaendelea. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamuona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Alimlaani kwa nani? Kwa miungu yake. Kilicho haribu huduma ya Eliya na kuikomesha ni kiapo cha Yezebeli. Yezebeli alisema hivi, miungu na wanifanyie hivi, kesho wewe Eliya roho yako nitaifanya kama roho ya mmoja wa manabii wangu uliowaua. Biblia inasema Eliya alipoona hayo akakimbia na hakufanya huduma tena nyingine, akaacha, akaweka wafalme, akamweka Elisha, yeye Samueli ya kwanza sura ya 17 42 mpaka 44, sikiliza anachokisema hapa. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Haya maneno sasa Goliath anaielekeza miungu ifanye kazi kupitia ile laana aliyoko amelaani. Sasa unajua haina maana kwamba wewe una laana, lakini kuna haki za mashetani ambazo zinabebwa na maisha ambayo waliokuzaa kwenye ukoo walifanya mambo fulani. Kama kuna viapo, kama kuna laana walizozifanya, viashiria vya yale matendo vinaweza kuvuruga vikakutesa kwenye maisha yako. Kwa nini unajua? Kwa sababu wewe ulipookoka ukampokea Yesu kuwa Bwana ukasamehewa dhambi, hauko chini ya laana kama mtu uliyelaaniwa. Lakini kuna roho zilizojipatia haki kwa wanafamilia wote ambazo zenyewe zinasimamia viapo au laana, kwa sababu miungu wanasimama kwenye laana, miungu wanasimama kwenye viapo. Kaangalia ile Mwanzo sura ya 4, Biblia inasema Mungu alipomtokea Kaini alisema umelaaniwa wewe. Ni Mungu yule. Bwana Yesu asifiwe. Viapo, laana na mambo mengine yanayoweza kurithishwa kwenye familia huhusisha sana sadaka. Ili kuyatangua ni lazima pia sadaka ifanye nini? Ihusike. Yaani kimbie kidogo hapa. Sio kwa sababu ya toba uliotubu. No, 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 no. Toba ina uhusiano na dhambi. Na watu huwa wanapata shida sana. Huwa wanapata shida sana. Kwa mfano, mtu alikuwa mlevi sana, na katika ulevi wake akaathiri mapafu yake, wakati mwingine akapata TB au ugonjwa fulani unaotokana na maisha yake ya dhambi. Alafu siku anashtuka anakuja kuokoka. Kwa na TB nayo imeokoka, imeondoka. Sikasamehewa dhambi, sikaokoka. Yenyewe inakuwepo au inaondoka? Kwa nini ipo na yeye kaokoka? Kuna tunda la dhambi na kuna dhambi yenyewe kuifanya. Tunda la dhambi linaweza kuishi ingawa dhambi imefanya nini? Imesamehewa. Hapo ndio fumbo kali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa mlevi, ukaangukia kwenye mtaro, ukavunja mkono, mkono kakatwa, ukaja kutubu ukaokoka, mkono unarudishwa. Kwa nini? Kwa hiyo mkono wako, madhara ya kukatika kwa mkono hayana uhusiano na toba, si ndio? Sasa sikiliza, kwa nini natoa mifano yote hii? Ni lazima ujue kuna mambo ambayo yanashikilia maisha yetu kwa sababu moja tu, yalifanywa kabla ya sisi labda hata kuzaliwa tujazaliwa, yakatengeneza mfumo wa kwenye familia na watu wa familia wote wanaishi kwenye hiyo. Na ndio maana unaweza kukuta familia moja wanakufaga kifo kimoja. Kama ni TB ndio inawauaga, kama ni kansa ndio inawauaga tu. Huyu anakufa na hiyo, na yule anakufa na hiyo, na yule anakufa na hiyo. Na waliookoka nao wanakufa na hiyo. Kwa nini unajua? Wameokoka lakini hawajui kwamba kuna haki ambayo yenyewe iko kwenye DNA, kwenye damu. Sasa unajua, na kwenye damu sio damu ndio inakuwa na ugonjwa, kunakuwa na roho inayofuatilia kizazi. Na inafuatilia kwa sababu gani? Kuna haki, kuna mlango ulioiingiza kwenye ukoo. Sasa unajua waliookoka nao hawajaushughulikia huo mlango. Wao wametubu dhambi, wameacha pombe, wameacha vitu vyote vyote ambavyo bangi na vitu kadha wa kadha wameviacha. Lakini walipoviacha hivyo havikuingiza ile shida. Ule mlango wa ile shida bado upo, hajapatikana mwenye akili kufunga huo mlango, kuweka mpaka. Vile vitu vinaendelea kwenye kizazi, hata kwa watoto wa walokole. Unakuta tabia ya babu inakuwemo, shida ya waliotangulia inakuwa kwenye kizazi. Kwa nini unajua? Si kwa sababu hawajaokoka, si kwamba hawaendi mbinguni. Zile haki za kisheria, ulimwengu wa roho unaongozwa, unaendeshwa kwa kanuni. Ulimwengu wa roho ni tendo la kisheria. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi sura ya 6. Hebu ngoja twende haraka hapa. Mstari mmoja ule wa 15, alafu nitaruka kidogo, nitaruka. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Mstari wa 15. Akamwambia, "E Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Kumbuka, baba yake Yoash ni kuhani. Huyu ni Gideon, ni kuhani, lakini kuhani wa Mabaali.
Sasa Gideon kama mtoto, Mungu amemtokea kabisa kabisa, Mungu wake kabisa kabisa. Ni kama wokovu basi umemkutana na nani? Na Gideon. Sikiliza vizuri. Lakini Gideon anasemaje? Anasema mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo kwenye ukoo wa Manase sisi ni masikini. Ukoo sio familia ya Yoash, ukoo. Sisi ni masikini kuliko wote. Kwa nini? Unajua umaskini wa historia ya kule ambako babu alibadilisha mkono, akamwekea mkono wa kulia Efraimu, mkono wa kushoto akamwekea Manase, na huyu ni kitukuu, sio mjukuu tu, kitukuu. Lakini anasema hivi, sisi kwenye ukoo wa Manase, familia yetu ya Yoash kuhani ni masikini kuliko wote. Wenzetu wana nafuu nafuu, lakini ukoo wote wa Manase ni masikini. Lakini wenzetu wana nafuu kidogo, ingawa wote ni masikini. Sisi ndio masikini zaidi. Sikiliza. Wakati huo anaongea na Mungu. Sasa sikiliza, Mungu hamwambii naondoa umaskini wako, hautakuwa maskini tena kwa sababu nimekutana na wewe. No. Lazima anamrudisha kwenye kanuni. Kanuni ni kwamba kwa nini hawa watu waliendelea kuwa maskini baada ya Manase kukosa ile baraka? Kikundi kikubwa kwenye kuendelea kumcha Mungu walibadilika, ndo akina Yoashi wakaanza kutoa sadaka kwa mabaali, kwa miungu, wakamwacha Mungu wa kweli. Sasa Mungu amwambie na kuondelea umaskini, anamwambia hivi, toa sadaka. Kwa nini? Unajua umaskini umeshikiliwa na sadaka ambayo bado ukoo wenu wanatoa kwa miungu. Sasa ili kutangua wewe uwe mtu wa tofauti, uanzishe kizazi kingine, ubadilishe historia ya ukoo, toa sadaka. Kwa nini? Unajua umaskini ulishikiliwa zaidi na zile sadaka ambazo waliacha. Efraimu akaendelea na Mungu, Manase huko akamwacha Mungu. Na kwenye yale makabila nilikuwa nakuonyesha kuna makabila ya laana na makabila ya baraka. Si nilikuonyesha? Shida unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mstari ule wa 25, twende turuke kidogo pale. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Alafu anasemaje? Anasema ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Sio kwamba sasa utakuwa tajiri, no, fuata kanuni. Umaskini umeshikiliwa na sadaka za familia ambazo familia yenu inatoa. Sasa unajua, toa sadaka. Sasa unajua watu hawajui kwa nini Mungu alisema kwamba asionekane mtu mbele yangu akiwa mikono mitupu. Na haijasema hiyo sheria itaondoka baada ya Yesu kuja. Ni mfumo wa sheria za kiroho, mfumo endelevu. Miungu anakamata familia kwa sadaka. Mungu anawatoa watu wa familia kwenye maagano, laana na mikataba na viapo kwa sadaka. Unaweza ukawepo hapo unapata shida fulani, kumbe sadaka fulani waliotoa wazee ndio inakutesa. Na wewe unapotoa sadaka husemi kwamba natoa hii sadaka natangua zile sadaka zinazodai kunishikilia kwenye maisha yangu mimi na uzao wangu. Wewe unatoa sadaka kama sheria ya kutoa sadaka. No, kila sadaka unayotoa lazima uisemee. Lazima uilengee kazi fulani. Sadaka sio sheria ya kutumbukiza kwenye chombo. Sadaka ni tendo la rohoni la ukombozi wa maisha ya mwanadamu kwenye maeneo mbalimbali aliyofungwa kwa sadaka zilizotangulia kutolewa kwa miungu. Hata ukitaka watoto wako wabadilike kwenye mambo fulani, wafunguliwe kwenye maeneo fulani, lazima utoe sadaka. Sio kwa sababu umeokoka.
Unajua wokovu ni nini? Wokovu ni matengenezo yanayorudisha uhusiano wa mtu na Mungu. Baada ya kutengeneza uhusiano wako na Mungu, kurudisha ule uhusiano, kufanya upatanisho, kitu kinachofuata ni ibada. Na kama ni ibada, ili iwe ibada ni sadaka. Sasa sadaka ya nini? Sadaka inatengeneza mfumo mpya wa maisha ya mtu baada ya kumjua Mungu, baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mfumo uliojengwa na sadaka kwa miungu, kuuharibu na kuuvunja ili kutengeneza kwa sadaka hiyo, kutengeneza mfumo mpya kwa Mungu aliye hai ili kubadilisha maisha ya kizazi. Sio sheria. Na ndio maana mtu anasema toeni sadaka, mtu anachagua shilingi 200, alikuwa na shilingi 20,000, anachagua shilingi 200 ndio anatumbukiza kwenye chombo, au anaangalia 500 ya silver anatumbukiza kwenye chombo. Wewe hujui maana ya sadaka. Hujui. Fikiri wewe unatoa 500 kwa ajili ya kukomboa hatua za maisha yako, maisha yako yaliyouzwa kwa babu kuchinja kondoo. Na sio tu kondoo, kuna familia ambazo wakitafuta mafanikio kwenye uchumi walichinja watu, waliua watu, walitoa kafara za watu. Alafu wewe unakwenda unachagua 500. Kama ndio unaye hiyo sawa, lakini kama Mungu amekubariki si sawa, haiwezi kuleta tija. Kwa sababu Mungu hawezi kukudai kitu ambacho huna. Mungu ni mwenye haki, Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu. Kama huna anajua huna, kama unaye anajua unaye. Unateswa na sadaka ya babu alichinja kondoo. Sasa unajua unakwenda mbele ya madhabahu ya Mungu ili kuondoa kifungo ambacho ulifungwa kupitia sadaka ya kondoo. Wewe unaenda kutengeneza ukombozi wa shilingi 200. Unamuondoa kondoo kwenye maisha yako kwa shilingi 200. Unakwenda kumuondoa ng'ombe aliyochinjwa kwenye madhabahu ya miungu, kama huyo akina Yoash alichinjwa kwenye madhabahu ya Mungu kwa shilingi 500, wakati uliuzwa kwa ng'ombe. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa, kwani kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Maana yake nini? Si umesema nyinyi ni maskini? Umesema nyinyi katika Manase ni maskini wa mwisho? Sikiliza, toa sadaka. Mungu asemi sasa nauondoa umaskini wako na nini? No, anamwambia toa sadaka. Sasa unajua unaweza kusema Mungu huyu vipi? Anamwambia hasa unajua huyu yeye kijana huyu Gideon hana hata ng'ombe, hana, alikuwa na mbuzi, akamtoa mbuzi. Malaika akachukua ule mchuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado anasema no, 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 no. Toa sadaka. Yule mbuzi uliyemtoa alikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza amani ili usife. Lakini sasa unajua huna ng'ombe, nenda kamchukue ng'ombe wa baba yako. Na ukienda kumwambia naenda kumtoa kwa Mungu wa kweli atakataa. Usimuombe, nenda kamchukue. Na ukiogopa nenda usiku. Hello? Sikiliza, anasema hivi. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyowaambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Anaogopa watu wa ukoo wa familia yake. Huwezi kumchukua ng'ombe ukamchinjia Mungu mwingine. Sasa ng'ombe huyu alikuwa amewekwa kwa ajili ya kumchinjia Baali, huyo anaenda kumchinjia Mungu Yehova. Alisema alikwenda usiku akamfungua ile ng'ombe usiku, tengeneza madhabahu, akachinja, akatoa sadaka, alafu akavunja ile madhabahu.
Huwezi kuvunja madhabahu bila sadaka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu. Kwa nini? Ngoja niende haraka kidogo hapa. Kwa nini Israeli Balaamu alipowalaani hawakulaaniwa? Hivi unajua kwa nini? Ngoja nikupe siri. Ngoja nikupe siri. Kumbuka. Kwa sababu ya sadaka ambazo Farao alikuwa anatoa kwa miungu, ilikuwa ni ngumu sana kuwaachia Israeli waondoke. Mpaka Mungu akasema toeni sadaka mfanye Pasaka. Nisikilize vizuri. Sasa unajua hao watu wametoka Misri kwa sadaka. Sasa unajua kwenye kitabu cha Hesabu sura 23 Biblia inasema hivi, Balaamu alimwambia Balaki, tengeneza madhabahu 7, lete tutoe sadaka kwenye hizi madhabahu. Lakini hakujua kwamba Israeli wakati wanaondoka kule Misri, kila nyumba ilikuwa imetoa sadaka na imemwaga damu ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, alipoanza kulaani kupitia sadaka za wanyama wengine, amechelewa kwa sababu Israeli wanasafiri kwa kutolewa kwenye mikono ya Farao. Kwa nini? Kwa sadaka. Sikiliza nikwambie, laana ya Balaamu ina nguvu kwa watu wasiotoa sadaka. Najua umechoka, na mimi nimechoka hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana, sikiliza nikwambie, kwa nini wanaweza kukulaani kwenye biashara zako na ukalaanika? Kwa nini wanaweza kulaani chapati zako ukazikaa nazo, jioni mnakwenda kufuturu na watoto wako? Kwa sababu unajua ukimaliza kuuza unabakia kusherehekea chapati zangu zimeisha. Mungu akisema lete sadaka kwa ajili ya kulinda chapati zako, unasema we, mimi hazitoshi. Nataka niseme hivi, zitakuwa hazitoshi milele, kwa sababu laana ya Balaamu ikipigwa huko anatoa na sadaka ya njiwa, chapati huwezi kuuza. Eti kwa sababu unanena kwa lugha. Haipo kanuni. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kazi ya bodaboda, unaingiza faida. Samahani. Samahani, upande huu usije wapo. Wanakaaga upande fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kazi, unalindwa njiani, watu wanakutana na ajali na wewe ni mzima na nini, lakini Mungu akisema sikia, tunafanya kazi, lakini ngoja nikwambie kitu, unafanya kazi, unabeba watu wengine wana majini, unabeba watu wengine wana miungu, unabeba watu wengine wameoga madawa, na Mungu anakulinda salama. Unajua kwa nini? Ili kukomboa zile pesa unazopokea kutoka kwa waliooga madawa, ili ziweze kukaa, lazima utoe sadaka ya kutangua manuizo na viapo walivyoapisha pesa yao. Wewe unasema chache hazitoshi, hazitatosha milele. Hazitatosha. Lazima uwe mwaminifu, kwa sababu ulimwengu wa roho unafungulia mibaraka kwa sheria. Unafunga baraka kwa sheria. Ni ulimwengu wa kanuni. Leo sikiliza. Glory to God. Zaburi 50, nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Zaburi 50 mistari michache tu, wa 7 na wa 8. Wa 7 na wa 8. Wa 7 na wa 8. Anasema hivi, sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Aha. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Kafara huwa inaungana na dua. Dua ni matamko ya mamlaka ya kiroho. Matamko ya dua huwa yanafanya kazi ikiwepo sadaka. Na hii sadaka ambayo mtu anaitoa kama akifanya dua huwa inaitwa kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, sijui kwa nini nawafundishaga hivi vitu. Najua ni upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vitu rahisi hivi. Sio vitu rahisi sana. Na kwa sababu ya yale mazoea unakuta wanakuja wageni hapo wanabadilika, lakini wale vingunge wa miaka mingi kanisani wako vile vile tu. Sijui, sielewi. Nashindwa kabisa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakuja na shuhudia, juzi wanakuja, unajua, ngoja nikwambie, hebu tulia katika ulimwengu wa roho, tulia rohoni uone nini kinakukwamisha. Ni kwa sababu masikio unayo, unasikia neno linatoka kulia linapitia kushoto moja kwa moja, sikio lako halina pazia. Unajua wakati mwingine Mungu akiongea na mimi mpaka nakaa nalia machozi. Kwa nini Mungu nasema na mimi niseme na hawa watu? Wanaelewa? Wanaelewa upendo wa Mungu ulivyo wa ajabu kwetu. Ngoja nikwambie, hakuna dua ambayo mwanadamu anaweza kuisema kwa Mungu yoyote, iwe miungu ya duniani hapa au Mungu wa kweli, kama sadaka haipo kwenye hiyo dua yake. Kwa sababu dua ni maneno, ni matamko yanayolenga mambo fulani yafanyike kwenye maisha ya mtu. Anasema Bwana, nataka iwe hivi na hivi, na sadaka hii ndiyo kafara yangu ya kutangua, kama ni maneno ya laana walinilani au viapo ambavyo mababu na nani waliapa au wachawi waliviapa kwa ajili yangu, kwa sababu kuna limitations zingine, kuna mipaka mingine ambayo tumewekewa na maneno tu ya wachawi. Walichinja njiwa wakasema hatafanikiwa, kesi hii hatashinda, hii lazima adhurumiwe, na ukadhurumiwa, kwa sababu kuna maroho yanayofuatilia zile kafara za wachawi na waganga. Wewe ukienda mbele za Mungu unatoa dua kavukavu, sema kwa jina la Yesu, umaskini kwa heri, sitaki nikuone, kwa jina la Yesu, huna mamlaka juu ya kutawala mimi na uzao wangu, mkavu mkavu. Lakini waliokuingiza hapo walipeleka dua na kafara, hautoki. Sikiliza, si kwa sababu Mungu anakuchukia, si kwa sababu Mungu hakupendi. Hautembei kwenye kanuni, hauifuati sheria ya kiroho. Ulimwengu wa kiroho ni tendo la kisheria. Ndio maana kuna hukumu na adhabu, kuna kifungo na kuna kuwekwa huru. Ni mambo ya kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 56, Nabii Isaya naye anatabiri. Asema kafara zako ziko mbele zangu daima. Sio yale maombi unayoyaomba. Sawa, unaomba, lakini anasema kinacho mfanya Mungu aone kwamba umepeleka dua yako kwake, kuharibu ngome fulani ambayo imekuzingira, kuharibu uzito fulani ambao umeshikilia hatua zako za maisha kimwili na kiroho. Anachokiangalia sio maneno yako, anaangalia kafara. Sasa unajua kama Mungu amekubariki unapata wewe shilingi 20 kwa wiki, ukitoa shilingi 5,000 Mungu analidhia, anajua ndio kiwango anakubariki. Lakini kama anakubariki zaidi ya hapo, ukifanya kinyume, iko kinyume na sheria. Kwa sababu najua kuna faini zingine sema utalipa 30,000 barabarani, polisi wamekukamata, trafiki wamekukamata, traffic case, wanakuambia tunakuandikia risiti elfu ngapi? 30,000 kwa kosa lako la kuovertake. Ukasema mimi na 20,000, hawakuachi. Kwa nini? Unajua sheria hairuhusu kiwango ambacho wewe unakitoa. Kiwango cha sheria ni 30,000. Wewe unapeleka 30,000, nenda gerezani Segerea. Si kwamba hujatoa, lakini hujatoa sawa sawa na kanuni ya kisheria iliyowekwa. Ukaenda na shilingi 29,000, traffic anakuambia sina 1,000 ya kuongezea, malizia.
Yesu asifiwe. Huna gari lako halitoki hapa, litakaa kituoni kwa shilingi 1000 ambayo hukutimiza. Na hapo hapo sasa trafiki kakukomalia. Kwa nini unajua? Ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho vyote vinaendeshwa na sheria. Halo. Isaya mtumishi wa Mungu anasema hivi, na wageni wale Wahaya, Wangoni, Wagogo, Wasambaa, sijui wa nani, Wahehe wenzangu, rafiki zangu, na wote wote, Makua na Makonde, anasema wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu wale Wasambaa na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikae sabato asiivunje, yani sheria, na kulishika sana agano langu. Sio kwa sababu tu ameokoka, no. Mtawaleta hao, nitawaleta hao hata mlima wangu, yani kwenye ibada, mlima mtakatifu, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Anasema hawa ni wageni, sio Wayahudi, ni makabila mengine. Lakini anasema hivi, watakuja kwenye nyumba yangu ya sala, lakini nitakachokikubali, ingawa wao si makabila yaliyohesabiwa na Mungu, nitakachoangalia ni nini? Ni kafara zao na dhabihu zao. Sikiliza sasa, kuna sadaka ya kawaida ambayo unaweza ukatoa kwa ajili ya ibada tu na Mungu, lakini kuna sadaka ambayo tunazitoa kama agenda ya kukutoa mahali kwenda mahali pengine. Hiyo inaitwa kafara. Lazima iwe na viwango vya kikafara. Kafara. Unaweza ukatoa kafara leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Funga vitabu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unanisikiliza kwenye YouTube, Facebook, TikTok na mitandao mingine. Fuatilia hiki tunachokifanya mahali hapa. Inawezekana kwa neema umelisikia neno hili na Mungu anawaza mawazo mema juu yako kubadilisha maisha yako, kukutoa kwenye ngome ambayo kwenye maisha yako yote usingeweza kutoka. Funga vitabu vyako, simama. Glory to God. Praise and worship. Tunataka kwenda kufanya maombi. Najua inawezekana umekuja na sadaka kama tulivyopatana. Vyombo vya sadaka vitakuja hapa. Wako miungu ambao hawawezi kukuachia bila kutangua zile nyapo na maagano na laana ambazo zinafuatilia maisha yako kupitia maisha ya watu wengine waliokutangulia kwenye ukoo wenu. Kama umenielewa, tengeneza utayari, kwa sababu Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kama Mungu wangu aishivyo, hautakosa ushuhuda kwenye maisha yako pitia ibada ya leo. Karibu praise and worship.
Yes.
Chukua sadaka yako kabisa, shika kwenye mkono wako. Kuna maombi nataka nikuongoze.
Yes. Damu ya Yesu inanena mema.
Jesus. Narudia kwa wale ambao mnanisikiliza kupitia mitandao, fuatilia hiki tunachokifanya. Kuna kitu kitakutokea huko huko kwenye mtandao.
Karibu. Yes, Lord.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Yeah. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Yeah. Oh, damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Nyosha mkono wako juu, mkono ulioshika sadaka yako. Jesus. Sijui kama umekusudia kweli kweli kutoka moyoni, na sijui kama una hasira na hayo maisha. Yuko aliyeshikilia maisha yako, na uliuzwa, uliuzwa, uliuzwa kwa sadaka, uliuzwa kwa kafara kwenye madhabahu za miungu, wakafanya viapo, wakatamka maneno, wakatoa na sadaka. Na leo kwenye mkono wako umeshika sadaka, sadaka inayokwenda kuharibu zile nyapo na kwenda kuvunja yale maagano ambayo yameshikilia maisha yako. Leo ni siku ya dua, ni siku ya matamko. Najua kuna kitu nakwenda kutamka mwenyewe. Mashetani wanajua, wale miungu hata wakule kwenu kwa mama yako na baba yako wanajua. Sikia, hakuna hali yoyote inaweza kumwachia mwanadamu kama mwanadamu mwenyewe hajaikataa na kuwa serious na hiyo hali. Na hakuna shetani mpole, hakuna shetani mpole ambaye anaweza kukuachia kirahisi rahisi bila wewe kukasirika na kufanya vitu vya Mungu wako kwa ukiwa serious na kwa kuamini. Nyosha mkono wako na sadaka yako. Sema, ee Yesu, ninakuamini na ijulikane nyakati zile za baba zangu waliabudu miungu, na wakiwa mbele za miungu walifanya viapo, na mikononi mwao walishika sadaka, wakatoa sadaka kwenye madhabahu za miungu, wakafanya viapo na maagano na mikataba, na maneno yao na sadaka zao zimeshikilia maisha yangu mimi na watoto wangu, na maisha yangu ya rohoni, na maisha yangu ya mwilini, na uchumi wangu, na afya yangu. Kwa jina la Yesu, viapo vyao na sadaka zao zimeshikilia ufahamu wangu na kufanya ngome kwenye akili yangu, ili ufahamu wangu usiniletee mafanikio. Na ijulikane siku hii ya leo ninasimama madhabahuni mwako, mbele ya madhabahu yako, na sadaka mkononi mwangu. Sadaka hii ni kafara katika dua yangu siku hii ya leo. Dua yangu inakwenda kutangua kila neno la kiapo, na sadaka hii itakuwa kafara kama yule ng'ombe na yule mbuzi na wale kondoo waliowatoa wazazi wangu. Kwa damu ya Yesu ninafuta kila kiapo na kila laana na kila agano linaloshikilia maisha yangu kwa sadaka. Sadaka hii ikawe ukumbusho kwamba siku ya leo nimeharibu kila kiapo kwa damu ya Yesu. Sadaka hii iwe ishara ya kuharibu kila agano waliolifanya baba zangu kwa wale miungu kwa damu ya Yesu. Shikilia hiyo sadaka, usitupe chini. Shikilia hiyo sadaka, uwe serious. Nilisema serious. Hata ukianguka, anguka nayo na kuinuka nayo, usiogope. Ngome inavunjika leo. Tamka sasa, tamka mwenyewe. Futa, futa, futa mwenyewe, futa mwenyewe. Sema mwenyewe kwa kinywa chako, nimekuongoza, nimekupa ufahamu, nimekuongoza, nimekupa ufahamu. Rika saka, taja ukoo wa baba yako na ukoo wa mama yako, waambie kafara zao leo hii ndio mwisho. Kwa kafara hii iliyo mkononi mwangu leo hii ninamaliza na kuharibu viapo vyote na maagano yote walioapa na waliofanya kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio Jesus, Jesus. Rika raba sekes yako robo shaka raba sekes kira baka seke sheke. Sasa unajua tutakwenda kwa zamu, tunaanza upande ule kule kwa sababu kuna vikapu vitatu. Leta sadaka yako, anzia kule nyuma. Leta sadaka yako ukiwa unaomba. Karabaka shekesh. Usiiachie hiyo sadaka. Najua wanakutikisa, waambie mnaniachia, hii ni kafara. Leo natoa dua, napeleka dua yangu mbele ya Mungu kwamba imekwisha, mateso haya yamekwisha, kifungo hiki kimekwisha, mmenifunga nisiolewe, mmenifunga nisifanikiwe. Leo hii nafungua, nafungua, nafungua. Usiache sadaka yako, leta hiyo sadaka, shika mkononi. Rika saka, nafunga hiyo miguu. Come on, come on, come on, come on, come on. Riki saka raba kika raba shekes. Come on, leta hiyo sadaka kule nyuma, anzia nyuma kama tunavyotoaga sadaka. Njoo, fanya haraka, ni tendo la haraka. Leta hiyo kafara yako hapa. Sema naitoa kafara hii mwisho wa mateso yangu, naitoa kafara hii mwisho wa mateso yangu, natoa dua yangu mwisho wa kifungo changu, mwisho wa gereza langu, gereza la kutokufanikiwa, gereza unapiga mark time, uko kwenye underground. Waambie natoka kwenye lile shimo lililoshikiliwa, kwenye lile shimo ambalo mlinitumbukiza kwa maneno yenu na kafara zenu, maneno yenu na nyapo zenu. Futa hizo nyapo. Rika sakaraba shekereke sika. Ndio, ndio. Ukienda kwenye kiti chako endelea, endelea. Ukienda ukitoa sadaka, kaendelee na yale maombi. Waambie leo, tangaza, waambie mizimu mlioshikilia viapo leo na vitangua kwa kafara hii, natangua, natangua. Jesus. Haribu magonjwa ya kurithi, haribu vitu ulivyorithi kwa nyapo zile. Karabaka seke sheke yaka sheke. Pokea jina la Yesu, pokea jina la Yesu wa Nazareti. Njoo, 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 njoo upokee muujiza wako. Njoo upokee muujiza wako. Leo iko madhabahu ambayo inakwenda kuvunja hizo madhabahu. Ndio, leta hiyo kafara, weka kwenye madhabahu. Leo iko madhabahu, madhabahu imebadilika, madhabahu ina moto wa kuharibu hizo nyapo. Madhabahu imefungua mkono, imeweka mkono wake kuipokea kafara yako. Achilia kafara yako kwenye madhabahu yako, madhabahu ya Mungu wa kweli. Achilia, achilia kafara yako, pokea. Mwache tu, atainuka, taweka.
Riki sakarabos. Karabakasekes. Riko sakaraba. Karabakaseke. Kuna watu mashetani anasema hautaenda. Na fungua hiyo miguu, na ifungua hiyo miguu, utaleta hiyo sadaka, utaileta hiyo sadaka. Nafungua miguu yako, wanafunga miguu, nafungua. Ndio. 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 Pokea muujiza wako. Imekwisha leo, imekwisha. Hakuna kiapo kitakachokutia gerezani. Hakuna nyapo zitakazoshikilia maisha yako. Riki shiki kafara, toa hiyo kafara. Rakaseke. Ndio, imekwisha, imekwisha. Madhabahu, madhabahu, madhabahu. Sikia dua ya huyu mtu, sikia dua ya huyu mtu na kafara yake aliyoiweka ikafanyike kumbukumbu. Wale miungu walioshikilia viapo, viapo vimekwisha, viapo vimefutika. Ile sadaka iliyokuwa inashikilia vile viapo imetanguliwa, imetanguliwa, imetanguliwa. Msindikize rafiki yako kama unaona anazidiwa, msindikize, mlete hapa. Riki saka raba, achilia hiyo sadaka, achilia, ndio, achilia. Wewe ni ndani yako kuna Yesu aliye hai. Achilia hiyo sadaka kwenye chombo. Una mamlaka kuliko hao mamiungu, una mamlaka kuliko hao mizimu. Ndio, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Ndio.
Toa kwa furaha. Toa kwa furaha kwa jina la Yesu. Toa kwa furaha kwa jina la Yesu.
Jesus, achilia sadaka. Ndio, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Rika, achilia hiyo sadaka mwanangu, achilia hiyo sadaka mwanangu, sadaka ya ushindi. Achilia kwenye chombo cha madhabahu, achilia kwenye hiyo madhabahu, achilia kwenye madhabahu. Ndio, ndio. Karaba kashekesh. Rika saka, usimrudishe akiwa na sadaka, toa sadaka hapo. Raka saka raba sheke. Saka, hamtanifanya chochote. Imekwisha leo, imekwisha leo, imekwisha leo, imekwisha. Kamata huyo. Rika saka raba. Yebo sheke raba seke. Raka saka raba sheke. Yakaka, leta hiyo kafara. Rika, msaidieni alete hiyo kafara. Lazima iachie kwenye madhabahu. Wo yako sheke. Karabaka seke. Kama kuna rafiki yako sadaka haitaki kutoka kwenye mkono, msaidie aitoe, maana hilo ndio tendo lenyewe. Hilo ndio tendo lenyewe. Rika shaka raba seke. Yako rabo shakas. Pokea muujiza wako. Saidie kufungua mikono. Mashetani wameshikilia hiyo sadaka. Mikono ya mashetani imefunguka. Achia. Pokea muujiza wako. Ndio. Imekwisha hiyo. Yakasaka raba. Woyakasaka raba. Shekereke sakas. Karabaka shekas. Simama kwa miguu yako. Najua umetoa sadaka. Kama kuna mtu hajatoa sadaka, leta sadaka mara moja hapa. Nyosha mikono yako. Sema maneno haya. Sema, Ee Yesu, siku hii ya leo viapo na maagano yaliyoshikilia maisha yangu yamekwisha. Kafara yangu sasa iko mbele zako daima, haitanyamaza. Dua yangu itakuwa masikioni mwako kuanzia leo, na kafara hii itaibeba dua yangu na kuileta kwenye madhabahu yako kule mbinguni, madhabahu ya haki, madhabahu ya neema, madhabahu ya achirio, madhabahu ya mafanikio kwa damu ya Yesu, madhabahu ya ukombozi ambayo damu ya Yesu iliijenga. Na kwa kafara hii ninaungana na damu ya Yesu kunyamazisha kila kafara na kunyamazisha kila kiapo na kila agano kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako, nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ni kweli mtu huyu unalijua tumbo lililomweka miezi 9. Unawajua miungu walioshikilia maisha yake akiwa mimbani. Wengine walifungwa mama zao kwenye viuno vyao kamba. Leo nazikata hizo kamba kwa sababu ya kafara aliyoitoa mtu huyu mchana huu. Wengine walilelewa kwa hirizi kwenye mikono yao na kwenye viuno vyao. Leo nafungua hizo hirizi. Roho wachafu mliofuatilia hizo hirizi, achia. Wengine walinyolewa nywele zikafanyika kafara kwa miungu. Wengine vitovu vyao vilifanyiwa kafara kwa miungu. Leo natangua vifungo vyote vya vitovu na nywele na kucha kwa damu ya Yesu. Jiachie, jiachie. Usipige kelele, umeng'ang'ana, unashindana na Roho Mtakatifu. Jiachie. Ukiona unalemewa, njoo huku mbele, kimbia mara moja, usijifiche huko. Leo ni siku ya kukombolewa, siku ya kuwa hai tena, siku ya kutoka kwenye gereza. Rika sakarabas. Katika jina la Yesu, enyi miungu mlioshikilia maisha yake, enyi miungu mlioshikilia haki zake, enyi miungu mlioshikilia mikono yake mkaifunga kwa pingu, na kata hizo pingu, na kata, maana mikono yake imetoa kafara, na kata kwa jina la Yesu. Naifunika mikono yake kwa damu ya Yesu, damu yenye moto, damu inenayo mema, damu inenayo mafanikio, inenayo mafanikio. Nafungua fahamu zake, nafungua akili zake, mliokalia akili, achia. Miungu mlioshikilia utu wake, utu wake na ufungua utu wake na uachilia, natangaza uhuru, achia. Natangaza baraka juu yako, naachilia baraka juu yako. Pokea baraka zako, pokea baraka kutoka kwa Mungu wako. Damu ya Yesu imelipa deni lako. Pokea baraka uliozuiliwa na mashetani, uliozuiliwa na miungu, kwa ajili ya kafara uliyotoa leo, kwa ajili ya dua yako. Dua yako ikumbukwe mbele za Mungu wako. Pokea muujiza wako, pokea watoto. Wewe tumbo uliofungwa nalifungua, pokea. Bwana akupe wepesi kwa kila kazi utakayoifanya kwa mikono yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Bwana arudishe kibali ulichokuwa umepoteza, kibali alichokuwa amekunyang'anya adui, kibali walichokuwa wamekiondoa wale miungu. Pokea kibali tena. Pokea roho ya kukataliwa, toka. Ninawasha moto juu yenu, moto juu yenu, moto juu yenu. Achia. Pokea mbaraka rohoni na mwilini. Pokea mbaraka uingie hapo na utokapo. Pokea mbaraka kwenye nchi ya ugeni utakayokwenda, katikati ya jamii ambayo sio ya kwenu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea mbaraka katikati ya ushindani, katikati ya wakupingao, katikati ya wanaoshindana na wewe. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea mbaraka katikati ya wanenao laana juu yako, maana Bwana amekubariki na kafara yako iwe shahidi. Pokea. Bwana akupe wepesi kwenye hatua za miguu yako, ukainuke mahali ambapo ulikuwa huwezi kuinuka, ukatembee mahali ambapo ulikuwa umesimama. Pokea, pokea mahali ambapo ulikuwa unazunguka, njia yako ikanyoke, uanze kwenda mbele rohoni na mwilini. Pokea, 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 upate ushindi mahali ulipokuwa unashindwa, upate kuelewa mahali ambapo akili yako ilikuwa haielewi. Funguka, pokea. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Bwana Yesu akutenge na kitu chako Kilichofunga maisha yako, hata kama kilizikwa kaburini, hata kama kilipelekwa mtoni, hata kama kiliwekwa chini ya kaburi, hata kama kiliwekwa chini ya jiwe, hata kama kiliwekwa baharini, Bwana akutenge nacho kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Pokea. Bwana akutenge na agano la jina la urithi ulilorithi toka kwa ukoo wako kwa damu ya Yesu. Uwe mwingine kuliko bibi yako, kuliko babu yako, uwe mwingine. Pokea. Amen. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Sema imekuwa, imekuwa, imekuwa.